Ambaye hana sifa za kwenda mbinguni alafu waishi na wewe, huoni kama wenzio watateseka sana? Wangapi wananielewa wanachokisema? Unanielewa? Yaani kwamba kama hujazaliwa mara ya pili, hujabadilika, hujawa kiumbe kipya, tabia za kale bado ziko ndani, Yesu anasema huwezi kuingia mbinguni. Sawa. Sasa sisi tutakaoishi na wewe, tutaishije na wewe? Tutasalije na wewe? Hebu imagine huyu aliyekataliwa mbinguni kwamba hana vigezo, ndio sisi tunampa uzee wa kanisa. Sadaka zetu ziko salama kiasi gani? Kwa sababu kama mbinguni wanaogopa kwenda kuibiwa, hawataki mwizi aingie, wametuachia hapa duniani, tunasali na wewe, tunakaa na wewe, alafu wewe ndio mzee wetu wa kanisa, alafu tunatoa sadaka tunakuachia, unawahi nazo ofisini. Hivi ziko salama kweli? Ndio maana ni vile huku kwenu Arusha mmepona, sehemu zingine wako wazee wapigaji kweli, wanapiga sadaka mpaka zinaitika abe. Yaani zikikusanya kwenye chombo, akituona tu 10,000 10,000, chop, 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 chop. Wenzake wanaingia kwa hesabu, wanasema tuhesabu, tuhesabu. Zingine tayari kisha jisevia. Ndio maana siku zote nawaambiaga watu, mnashindwa kunielewa. Nasema muamini mtu kwenye kusogeza matofali, mbao, mawe, miti, lakini sio kitu kinaitwa hela. Hela zinatakiwa uangalizi wa hali ya juu. Hela, usifikiri watu wote wanaoiba ni wezi. Hela huwa wakati mwingine zinaongea. Wakati mwingine hela mwingine zinamuita mtu, inamwambia unaniangalia, sabuni imeisha nyumbani, unakumbuka? Unaniangalia, kodi wanakudai, unaniangalia, unaniangalia, mboga nyumbani haipo, unaniangalia. Yaani wakati mwingine hela inaita. Ndio maana tunaposema sadaka ibebwe na wazee waende kikundi, sio kwamba hatuwaamini, hatuziamini hela, hawa tunawaamini sana, lakini hela ndio hatuziamini, maana zinawashawishi wale tunaowaamini. Kwa hiyo wewe hela tutakulinda, usituharibie watu wetu. Mwangalie jirani yako, mwambie nakuamini sana kuliko Paulo, ila hela ndio siziamini, maana zinashawishi. Hujawahi kuwaona watu mnawatuma kwenda kununua vyombo vya kanisa, wakifika hapo mianzini wanapandisha bei, anakuja kufika mjini anaongeza tena, anafika pale dukani wanamuuliza wa duka shilingi ngapi, anasema hii spika 800,000. Okay, sawa, tunachukua tatu, kwa hiyo itakuwa shilingi ngapi? Milioni mbili na laki ngapi? Milioni 2 na laki nne. Okay, sawa. Okay, haya, wanamlipa. Alafu wanamwambia tupe receipt. Anasema sawa. Anasema lakini usiandike, tutaandika wenyewe. Sasa na nasema wewe tuchanie tu. Tuchanie. Si unajua tena. Tuchanie. Kwa list inachaniwa, wanajaza wao. Spika moja 1,200,000. Hii 1,200,000. Katika hizo spika tatu watakuwa wamekula cha juu shilingi ngapi? Alafu wanakuja hapo wanasema spika zimepanda bei. Tulinunua moja 1,200,000. Amen. Barikiwe. Mnashangilia, majambazi yamekaa hapo yanatoa ripoti. Yani yamepiga cha juu. Kwa hiyo usiniambie hawa ni wezi. Hawa sio wezi. Tatizo ni hela. Zilipokaa mfukoni zilianza kuwashawishi. Zilianza kuwapa mahesabu. Amen. Mama mmoja walimkamata, yani ndo anachukua anataka kuweka, wenzake wameingia, akabaki hey, shetani, hey, shetani. Shetani wa wapi? Shetani atongozake wake zake. Wewe ni wa shetani tayari. Sasa shetani wapo wapi? Uliwahi kuona mwanaume anatongoza mke wake? Yaani unafika nyumbani unasema, hey, Mama Baraka, hey, njoo. Hey, nini? I love you. Huyu alishakubali. Ni wa kwako. Kuku wa kwako manati ya nini? Si msubiri aingie tu. Kwa hiyo na wewe ni wa shetani, hupaswi kusema kwamba shetani amenishawishi. Wewe ni wa shetani tangu mwanzo. Lakini kosa liko wapi? Mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili, tulimsogeza karibu na sadaka, lazima zipigwe ziitikabe. Fikiria Kijana ambaye hajazaliwa mara ya pili anajiunga na kwaya. Hivi mabinti zetu wako salama kweli? Huyu kijana ambaye hajazaliwa mara ya pili yumo kwenye kwaya na yeye anapiga Yesu alipopanda anaishia kweli Yesu alipopanda mlimani, au na yeye ana milima yake anayopanda? Kwa ndio maana unaweza ukashangaa, yani kanisani vijana walikuja waaminifu kabisa, waaminifu kabisa, lakini ndani ya miezi michache, miaka michache, kabinti kamekuwa kamalaya, lakini kumbe kameharibiwa na huyu kijana ambaye hakuzaliwa mara ya pili, alafu amejiunga na kwaya. Ndio maana nilikuwa nawaambia, nilikuwa na semina ya vijana Mwanza Jumapili iliyopita. Nilitokea Mwanza, nilikuwa na semina ya vijana, nikasema nilikuwa nafundisha kijana na utakatifu, kwamba kijana kama hujawa mtakatifu utaifanya wakati mwingine kwaya iwe kwaya ambayo iko Ichabod, yani haina utukufu wa Mungu, kwa sababu watu walioko mle ndani hawako sawa. Nikawa nawaambia wale wa Mwanza, nyie sitaki kuwaambia kwa sababu sijajua huenda mna hasira, kesho hamtafika. Sasa niwasimulie nilivyowaambia wale wa Mwanza. Ukichukia ulikuweko. Ulikuweko Mwanza sasa wewe. Na kusimulia habari za Mwanza. Amen. Maana wako watu hamtachelewa kwenda kwa mwinjilisti Baraka. Ah, huyo mhubiri gani anatusema? Nimesema wa hapa. Nimesema wa wapi? Mwanza. Nilivyokuwa nawaambia wa Mwanza. Nikasema sasa fikiria, umo kwenye kwaya, hujazaliwa mara ya pili, unaanza kula waimbaji umo umo ndani. Hivi hawa waimbaji kweli wako salama kweli? Yaani unashangaa mpiga kinanda ana sauti ya kwanza, sijui mpiga vyombo ana sauti ya pili, mwenyekiti anakula watano, sijui nani, wanagawana gawana umo kama maandazi, wanagawana kama maparachichi. Unakuta vita imeanza, mwingine anasema mimi nazira kwaya. Unajiuliza kwa nini unazira kwaya? Ah, sijisikii tu. Kumbe walishapora parachichi lake. Huyu mwingine naye anasema mimi sijisikii kabisa. Kwenda mbinguni sio lazima kwa kuimba. Nchi ziko njia nyingi. Kumbe humo ndani unakuta kabinti nako kamezira. Kwa nini? Mtu wake kabebwa na mwingine. Si nani? Watu wanaimba mle kwaya, yani tupepo tupepo, yani tuibilisi ibilisi. Kwa nini? Hawajazaliwa mara ya pili. Sasa kama mbinguni wamekataliwa, sisi hapa duniani tunaishije nao? Ndio unakuta sasa mwalimu, waimbaji wengine wakichelewa anawafokea, wengine wakichelewa zaidi anawapongeza kwa kuja. Yaani huyu aliyechelewa dakika 5, wewe msichelewe. Samahani. Anakuja mwingine anachelewa dakika 20. Sasa ha, umekuja. Pole. Karibu sana. Unajiuliza, mwingine anakemewa, mwingine anapongezwa. Tena aliyechelewa sana. Kumbe parachichi lake. Analigombeza parachichi lake? Unakuta mwingine usipochanga hela unaambiwa kama uchangi huendi safari, huendi mpaka wote wachange. Mwingine anasema mimi sina. Ah, tutakufikiria. Ha. Huyu anafikiriwa au wengine wanazuiliwa. Kuna kitu gani kimeenda hapo? Kuna kuta nidhamu ndani ya kwaya inakufa. Kwa sababu gani? Muko na watu ambao hawajazaliwa mara pili, hawajafanyika kiumbe kipya. Sasa kama huyu mtu anasumbua kanisani, kwenye familia sasa wataisomaje namba? Nikawa nawaambia wale wa Mwanza, maana hapa sitasema wale wa Mwanza, nikasema kuna vijana wanasema oh, naruka ruka kwa sababu sijaoa, nikioa nitatulia. Nikamwambia Bwana, pepo la umalaya likikukamata wakati wa ujana, utaoa nalo, utaishi nalo kwenye nyumba, hautakaa ulizike na mkeo kamwe. Angalia ndoa za vijana wengi sasa jinsi ambavyo zinasumbua. Wake zao wana pressure tupu. Unakuta kabinti kameolewa, kamepata mtoto na nini, lakini hakana raha na mume wake. Hakana raha. Ndio maana kule kwa Mrombo niliwaambia kwa nini nadili sana na wanaume, nashughulika nao, nakemea sana dhambi hii ya kutokuwa mwaminifu na uzinzi na wanaume. Nikasema kwa sababu wanawake unaweza ukamdhibiti. Wanawake wanadhibitika. Amen. Unasema mchungaji, wanawake wanadhibitika namna gani? Wanawake hawa hawanaga shida. Akiolewa Ameshafika kituo cha basi, ameshafika stendi. Ukishamzalisha ndio umemmaliza kabisa, yeye ndio wa kwako kufa na kuzikana. Yaani ukiona mama akiwa kwenye familia na hangaika, maana yake mchokozi ni huyu, kamsumbua mpaka amepoteza uaminifu. Wenzetu wanadhibitika kwa sababu unaweza ukamdhibiti. Ukiona anaruka ruka ndi, kwa hiyo atakuwa kliniki nyumbani, kliniki nyumbani, zahanati nyumbani, kupima kurudi. Hana kwa kwenda, ataenda wapi? Kajibebea mzigo wake. Anajiombea tu siti kwenye daladala, mnihurumie. Anakaa hapo, anashuka, usinibane. Yaani hakuna mtu anashughulika naye, mtu kabeba mzigo, nani anashughulika naye? Akienda leba akajifungua, kashusha mzigo wake, anaunyonyesha. Nani anahangaika na mtu ananyonyesha, na ananyonyesha, mwanangu, nyonya mwanangu. Nani anahangaika naye? Ni wa kwako tu nyumbani, nyonya mwanangu. Mtoto amekuwa, unaona kama ndi kliniki nyumbani, kliniki nyumbani. Hawa wenzetu wanadhibitika. Lakini mwanaume unamdhibiti vipi? Hawana kliniki, hawana wapi. Ndio. Wanawake kuna muda unaweza usiwe na pressure naye kabisa, kwa sababu unajua wa kukuibia hayupo. Unajua tu kabisa kwenye mwezi tarehe hizi na hizi wa kuniibia hayupo. Lakini mwanaume hana tarehe hizi za mwezi, tarehe zote 30 yuko fiti. Kwa lazima utakuwa na pressure wakati wote. Ndio maana mnasema nashughulika sana na wanaume. Mimi naamini wanaume wakinyoka wakatulia, familia itanyoka kama rura. Yaani sisi wanaume tusifichane, wanaume ndio tuna shida. Ndio maana hata niliwaambia wale ambao mnafuatilia mitandaoni, na yarudia kwa sababu sio watu, kila mtu anapata bando, kila mtu anaingia mtandaoni. Nilisema hata watafiti wamesema, rafiki yangu ni shahidi, hata matafiti wanasema 95% ya wanaume walio kwenye ndoa ambao hawajazaliwa mara ya pili kweli kweli wamewahi kusaliti ndoa zao. 95% ya wanaume. We baba, si ni mwenyekiti wa wanaume? Mwenyekiti wa wanaume. Kwa hiyo yuko wapi? Hebu simama baba, simama rafiki yangu. Simama rafiki yangu. Sasa yule baba wewe si ndio mwenyekiti wa wanaume? 95% ya wanaume unaoongoza ambao hawajazaliwa mara, kaa baba. Kaa. Ambao unawaongoza 95% wengi wamewahi kusaliti ndoa zao. Na uzuri wa wanaume ni wa kweli. Hata hivi naongea hapa, wengi wanasema ya. Ya. Yaani wengi hapa wanasema ya mchungaji. Yaani mimi niko kwenye hiyo 95 hiyo. Ya. Nimewahi. Sio mara moja tu, mara nyingi tu. Nashukuru Mungu mke wangu hajagundua bado, lakini ya. Ya. You are right. You are right. Yaani kuna watu hapa na ubiri moyoni anasema yeah, you are right. You are right. Kwa sababu mimi ni miongoni mwa hao. Ndio maana kuna klipu moja iko mitandaoni niliweka nikasema hivi, kama kungetokea kamashine tuwe tunakafunga mlangoni, kanakaa mlangoni, kale kawe na kazi moja tu, kulinda uaminifu kwenye familia zetu. Yaani wote mnaokaa mle ndani mwe waaminifu. Baba we mwaminifu, mama we mwaminifu, watoto wako we waaminifu. Yaani yeyote atakayefanya ujinga akifika pale mlangoni, kale kawe kanapiga king'ora, king'ora cha maana. Yaani kale kikiwa kinapiga ili muwe mnajua anayeingia alikotoka hakuwa mwaminifu. Wanaume, unafikiri ungelala nyumbani mara ngapi kwa mwezi? Wanaume wengine nilikuwa nawaambia wenzenu huko, wanaume wengine wangekuwa anafika nyumbani anazunguka tu nje, anazunguka. We nini? Nipe kiti, nasikia joto, joto, joto. We joto, baridi la Arusha hili. Ya, joto. Baba, chakula tayari, niletee hapa nje, nakula hapa nje.
Hapa nje. Ya. Anategea mlale ili kikiwa kinalia labda mwe mmelala usingizi. Anakwambia baba njoo tulale. Ai, leo niletee kale kagodoro kale kanani. Nalala hapa nje leo. Yani, ai. Kwa sababu anajua alichokifanya. Lakini niliwaambia, walisema wanawake wana asilimia ndogo, asilimia 25 hivi ya wanawake walio kwenye ndoa wamewahi kusaliti ndoa zao. Na wamesema hata hao wanawake 25 au asilimia 25, asilimia kubwa wamesababishiwa na nani? Na waume zao. Wamesababishwaje na waume zao? Si unajua ziko zile familia, mtumishi, zile familia ambazo mama ndio kila kitu kwenye nyumba. Ndio maana wakati mwingine na waulizaga wana theolojia, mwe mnanisamehe. Ni kweli aliyeongea ni Petro, sitaki kupingana naye kwa sababu naye ni mawazo yake. Anasema mwanaume ni kichwa cha nini? Kichwa cha nyumba. Na Paulo amesema mwanaume ni kichwa cha nyumba. Mimi sitaki kuhoji, sitaki kupingana naye, lakini narudi kwenye uhalisia. Tuache mambo ya imani. Hivi ni kweli wanaume wote ni vichwa vya nyumba kweli? Tuseme tu kweli. Hivi wanaume wote ni vichwa vya nyumba kweli? Yaani ukiingia kwenye uhalisia, familia zingine wanaume wengine ni sio vichwa, ni miguu ya familia. Yaani yeye kila siku asubuhi akichomoka ni kwenda kuzurura tu barabarani humo, kwenda kushangaa magari ya wenzake. Ili ni Costa hii ya Masawe hii, hii ya nani, hii ya Moleli, hii nani ya Moleli. Huyu jamaa mtu wa madini ana hela sana huyu. Gorofa lake liko, yani anazijua nyumba za watu, utafikiri yeye ndo alimchorea ramani. Huyu huyu. Hafanyi kazi, amekaa tu kushabikia vya wanaume wenzake. Mama ndo anahangaika kuuza machungwa, kuuza ndizi, kuuza vitu gani, ndo anapata kidogo ka faida, ananunua nini, anakuja kupika nyumbani. Mwanaume anarudi mikono mitupu. Alafu anamuuliza mke wake, kwa hiyo leo, nimejitahidi. Umepata nini? Nimenunua nani vibaba vya mchele. Kwa hiyo leo wali. Wali. Yaani mwanaume anakutana na surprise ya vyakula nyumbani. Kwa tutakula wali na nini? Na nyama. Na nyama, na nyama. Yeye hajawahi kuleta vitu nyumbani. Yaani mzigo mkubwa kamwachia mama, ndiye anahangaika. Alafu mwisho wa siku mama majukumu yanamlemea. Na wanaume bwana, tuna moyo wa upole na ukarimu. Wanamuonea huruma mama wa watu kwamba anapambana. Kwa siku moja watampa 10,000, mama ongezea hii kusaidia. Asante baba, asante baba. Maana mwanaume mwenzetu kazi kufiatua tu. Haya, kesho tena 5,000 hii kusaidia. Asante baba, asante. Kesho kutwa 20,000, asante baba, asante. Sasa huyu mama naye ni binadamu. Anajiuliza, anasema kwa ukarimu wa baba huyu nafanyaje sasa? Kwa ndo anaenda kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3. Anasoma mstari wa kwanza na kushuka, anaikuta mistari pale inasema Petro na Yohana wakawa wakikwea saa 9 saa ya kusali, wakamkuta mlemavu amekaa pale mlangoni, kwenye mlango mzuri. Alafu wakamwambia, fedha na dhahabu sisi hatuna, ila tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa mama nasoma ile mistari, ndo naye anasema huyu baba aliwahi kunipa 10,000, aliwahi kunipa 20,000, aliwahi kunisaidia. Fedha na dhahabu sina. Kwa mwisho anasema nilicho nacho. Ndio maana unakuta kwenye familia nyingi watoto wengi mnaowaona sio wa baba mwenye nyumba. Mama aliposema nilicho nacho, ndo akatokea mtoto ana kichwa cha papai, wakati babu na kichwa cha tikiti. Unajiuliza hiki kichwa cha tikiti kilitokea wapi? Mama alisema alicho nacho. Kwa hiyo ikafika mahali yule aliyemsaidia hakuacha mikono mitupu, amewaachia bango. Hakuna serikali yoyote ya nje itatujengea hospitali, itatujengea barabara, itatujengea vitu gani bila kuweka bango. Wataweka bango kwa ufadhili wa American, kwa ufadhili wa Korea, Kwa ufadhili wa China. Wamama,